Kweli inafungua mlango wa msamaha, unarejeshewa uhusiano wako na Mungu. Na jana nilisema kama sisi tunarejeshewa uhusiano wetu na Mungu, sisi pia hatuna budi kuto kurejesha uhusiano wetu na wale tuliokosana nao. Yaani pambana, rejesha. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukafanya mfano hapa, kama mtu yuko humu ndani halafu tunashiriki meza ya Bwana pamoja, tunashiriki ibada pamoja, lakini tunawaziana mabaya, tunachukiana. Nikasema hapana, hatutaiona mbingu, hebu tupeane mikono. Haleluya. Kwa hiyo vile vile ni lazima urejeshe uhusiano wako kwa wengine. Usipofanya hivyo, hiyo toba yako ni bure. Tulisema jana kitabu kile cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 12 inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wengine au waliotukosea. Kiwango chako cha kusamehe ndio kiwango cha kusamehewa. Kiwango chako cha kuachilia ndio kiwango chako cha kuachiliwa. Unaachiliwa kwenye uchumi, unaachiliwa kwenye biashara, unaachiliwa kwenye ndoa, unaachiliwa kwenye kazi, unaachiliwa kila mahali. Yaani wewe ukikanyaga mahali ni mbarikiwa. Haleluya. Lakini usipoachilia, nataka nikwambie ni ngumu sana wewe kuachiliwa. Ni ngumu. Na wengi tumekwama hapa. Hatujakwama kwa sababu tumerogwa. Tumekwama kwa sababu tumeshikilia na tumegoma kuachilia. Mtu ukimwambia habari ya kusamehe anaona kama a. Kwa hiyo tunataka kumuona Mungu kweli. Mungu anataka moyo safi.
Amina.
Haleluya. Moyo safi. Kisoma Mathayo ule mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8 tuuone. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8 inasema, heri wenye rehema, heri wenye rehema, heri wanaosamehe, heri wanaoachilia, maana hao watapata rehema. Heri wanaorehemu, heri watu wanaosamehe na kuachilia, na wao watasamehewa, wataachiliwa. Haleluya. Ukiangalia mstari wa 8 unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tunamuona Mungu kwa matendo. Mimi nakwambia tumefungia wengi. Inawezekana uchumi unaopambana nao leo ni kwa sababu wazazi hawakutaka kutoa sadaka, walitoa sadaka kwa miungu mingine. Haleluya. Sasa kwa sababu walitoa wao sadaka kwa miungu mingine, hatuwezi kuwahukumu. Sisi sasa tuanze. Mwambie jirani yako anza. Mwambie tena anza. Jamani, fungu la 10, anayetaka utajiri upo kwenye fungu la 10. Wala sikudanganye mtu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi tunaomba na kufunga, lakini hatupati matokeo kwa sababu ya kutokufanya toba ya kweli na kusamehe kweli. Heri wenye rehema. Yaani wewe ukitaka Mungu awe wa kwanza kukusamehe wakati wote, jitahidi kusamehe. Jitahidi kuutunza moyo wako. Heri wenye moyo safi, hao watafanya nini? Watamuona Mungu. Nataka kumuona Mungu kwenye ndoa yangu. Haijalishi mwenzangu amenikwaza kiasi gani, mimi namsamehe, nasonga mbele. Kadiri ninavyoendelea kumsamehe, siangalii mambo yake, namwangalia Mungu. Mungu ananisamehe mimi, halafu Mungu anaachilia baraka kwangu. Hapo nimesema pachungu. Wewe utamsamehe tu kila siku. Hata mimi niko kwenye ndoa, haleluya. Kwa unafikiri mimi ni malaika? Wewe unafikiri mwenzangu naye ni malaika? Purukushani zipo, lakini nafasi hiyo haiko hapa. Amen. Hii heri wenye rehema. Amenikosea saizi, nageuka ukutani, namwambia Baba, namsamehe, huyu ni mume wangu, hakuna namna, tulishakula kiapo. Haleluya. Hata nikimweka kwenye moyo sawa na bure, nikigeshamaliza, nikigeuka ni mpya. Na mimi nasamehewa. Haleluya. Halafu Mungu anaangalia, mwanangu umesamehe, nimekusamehe, moyo wako ni safi, ndio basi.
Utaniona. Ukienda kwenye huduma utaniona. Ukienda kwa watoto wako utaniona. Kwenye biashara utaniona. Kila mahali Mungu lazima animuone. Haleluya. Sasa we angalia, inawezekana mwenzako alishakukwaza muda, yani mpaka leo, miaka, miezi, wiki. Halafu kadiri unavyonuna na biashara zinanuna. Halafu kadiri unavyonuna hata yeye anapata mabalaa kazini. Wakati huo umekaa unasubiri kitenge kije, hakiji. Milango imefunga kwa sababu ya mnuno wako tu. Mwangalie jirani yako, afu ona hapo tu amenuna. Hivi nyumbani inakuwaje? Haleluya. Yaani mnuno wako, mwambie huo mnuno wako umeponza wengi. Haleluya. Sasa umenuna, baba hata kazini hana nafasi. Yaani unajua wanaume wanachanganyikiwaga tukinuna. Akifika hata ofisini hana hata story na wenzake, anawaza ule mnuno. Saa zingine anakaribishwa, bwana twende ukanywe hata supu. Baadaye mkuu, baadaye. Baadaye gani? Anawaza mnuno. Tupungiane namna hii. Sasa hiyo unasubiri gauni la Pasaka, halitakuja. Hebu achilia. Kadiri unapoachilia unapata rehema, moyo unakuwa safi, halafu Mungu anaonekana kila mahali. Hivi unasikiaje hapo? Muulize jirani yako, unajisikiaje hapo? Haleluya. Mwambie mwalimu anakupa ufunguo. Mwambie anakupa ufunguo. Alafu mwambie nenda kautumie. Tusome Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka wa 14 unasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao na Mungu aliye hai. Anasema jivikeni moyo wa rehema. Ili sio ombi, ni lazima kwa yule anayetaka kumuona Mungu. Amen. Jivike moyo wa rehema, achana na kuweka mavitu moyoni, hayakusaidii. Amen. Anasema utu wema, tendee mema yule mbaya wako, fanya mema. Wakati mwingine wema unamkopesha Mungu. Amen. Kuwa mnyenyekevu. Kwani Yesu si alitukana? Kwani Yesu si alidharauliwa? Kwani Yesu alijibu mashambulizi? Hivi angenuna, Yesu angekasirika, ukombozi wangu mimi na wewe ungekuwa wapi? Alionewa, alidharauliwa, alifanya yote, lakini alinyenyekea. Tena tunaambiwa alinyenyekea hata mauti ya msalaba, mpaka anakufa Yesu ananyenyekea. Kwa nini? Ana jambo lake alilokuwa analitafuta. Haleluya. Kwa hiyo unyenyekevu wako sio faida kwa yule mbaya, unyenyekevu wako ni faida kwako, kwamba kuna ninachokitafuta kwa Baba, kwa hiyo sihitaji kiburi. Oho. Nahitaji kuwa mpole kwa sababu nataka kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Nahitaji kuwa mvumilivu kwa sababu nataka nimuone Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Biblia inasema mkichukuliana na kusameheana. Chukulianeni. Hiki kitu hiki kimekufa sana sasa hivi, kwamba huyu ananiudhi namchukulia nini? Anafanya makusudi. Saa zingine sio makusudi, shetani yuko ndani yake. Sasa unapambana na shetani na wewe ni mtakatifu upendwaye na Bwana. Na Mungu anasema jivike moyo wa rehema. Usipambane na mtu. Bwana asifiwe. Pambana kwa ajili ya maisha yako. Yaani unyenyekevu wangu leo, upole wangu leo, sio kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yangu, ili nimuone Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi msameheane. Amen. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Mpende alivyo. Mimi nachekaga nikikutana na wanandoa, sijui wako hapa au tuachane na hilo. Wapo kweli? Aha, wengine wameitika kwa nguvu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fuatilia hao wanandoa wakati wanatafutana. Siri. Yaani nisiwezi kula jamani. Hebu njoo basi, wahi basi kutoka kazini. Yaani mwenzako chakula hakipiti mpaka nimekuona. Subiri sasa wakutane. Wameshakaa. Jamani nakusubiri yule. Kwani huwezi kula bila mimi? Mimi nimekuwa chakula. Basi kaa hapo hapo uone. Kama mimi ndio chakula ndio imetoka hiyo. Mimi sijui upendo huo unaendaga wapi jamani. Afadhali nani anauondoa? Biblia imesema nini? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Shetani anapingwa kwa matendo mema. Shetani anapingwa kwa upole. Shetani anapingwa kwa uvumilivu. Shetani anapingwa kwa kusamehe na kuachilia. Shetani anaachilia hasira, mimi nageuza na kuwa mpole. Haleluya. Mwisho wa yote unashangaa mambo yamekaa sawa sawa. Haleluya. Mwambie mwenzako ongeza upendo. Sasa nataka tuyaone mambo machache hapa yanayofanya watu wengine washindwe kusamehe. Na ukiweza kuyavuka haya, Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwako. Amen. Aina ya tukio. Tukio gani lililokukuta? Tukio gani ulilofanyiwa? Jana nilisema tukio langu hapa. Nikasema kama una ndugu wa kuzaliwa, halafu wanakutendea mabaya, wanakuendea kwa mganga, wanataka kukuua, aisee, hilo tukio kwa mwanadamu wa kawaida sio jepesi. Tukio lingine ambalo watu wanashindwa kabisa kusameheana, tukio labda la kuchukuliana mchumba. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke. Niko kwenye ndoa, ameingilia ndoa yangu. Niko kwenye mahusiano, ameingilia mahusiano yangu. Wengine wanashindwa kusamehe kutokana na aina ya tukio. Tukio la aina gani? Amenifanyia mara ngapi? Amenitendea mara ngapi? Yaani mtu akikaa akiangalia anasema hapana jamani, hapana. Kumbuka naye anayekutendea sio yeye, ni adui ndani yake anafanya kazi. Haleluya. Sasa usiliangalie tukio, muangalie Mungu aliye zaidi ya hilo tukio. Uweza wake ni mkuu kuliko hilo tukio. Kanitukana, kwani matusi ni nini? Si maneno yake? Si ametamka yeye? Achana nayo. Ameniroga. Yesu ndo mchawi. Atahukumiwa yeye na uchawi wake. Wewe achana naye. Amenidhalilisha. Sawa. Yeye ndo amefanya, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amenisingizia. Kwani shida iko wapi? Mimi namtafuta Mungu wangu. Na ukiona wewe unataka tu kuishi maisha yani ya raha tu, hakuna anayekukwaza, ujue huna cha thamani ndani yako. Lakini kama una kitu cha thamani, nataka nikwambie, hata ukikaa watasema, hata ukitenda jema watasema, hata ukinyamaza watasema. Jamani, siku hizi kawa mkimya, sawa. Jamani, siku hizi anaongea, sawa. Ujue kuna kitu kinawakera. Haleluya. Sasa wewe unataka mwaka mzima hujasemwa, huna la kuwaumiza, huna. Ila kama nina jambo na wakera, yani hawalali. Haleluya. Hawalali. Yani yule mama yule, yani ujue tu kuna jambo siko sawa nao, nimewazidi mahali. Haleluya. Sasa wewe unataka wakusifie tu. Ukiona wanakusifia, sifa za mwanadamu zinaua. Zikimbie. Afadhali wanayekuchukia wanakupa akili ya kusogea. Ukisifiwa saa zote utabweteka. Maana watu wanataka saa zote usifiwe tu. Umeolewa ukweni usifiwe tu. Umeenda ukweni hata kupika ugali vizuri hujui. Wenzako wanataka ugali wa Kisukuma, wewe unataka ugali mlaini wa Kinyamwezi. Hauendani, lazima waseme.
Fursa wanasema nini? Sijui kupika ugali, sasa nitawapikia. Baba nisaidie, Baba nifundishe, leo ni upike ule wa kwao na muhogo ndani yake. Haleluya! Wanataka kusifiwa sifiwa tu, eti yeye bibi harusi aliyekuja, kwa kweli nimepata mkamwana. Huna kitu.